Madamu hicho unachokisema kina ukweli. Kuna mtu mmoja hivi ambaye tunafahamiana. Nilitumia muda mfupi sana kuweza kumjua ni mama wa aina gani, japokuwa yupo na mumewe, kwa sababu imetokea kipindi hivi kwamba kila anachokiamua baba hakijawahi kupita, lakini anachoamua yeye lazima kipite.
Lazima apinge.
Sasa kuna wakati walikuwa wanatafuta nyumba ya kuhamia kwa sababu wanaishi katika nyumba za kupanga. Mume akatafuta nyumba, akaambia tunaenda sehemu fulani, nimepata nyumba nzuri tu, nimeiangalia. Mke akamwambia hatuwezi kwenda huko, huko ni mbali, lazima twende eneo fulani.
La.
Akamwambia "Ah, eneo fulani ile nyumba yani kule kulikuwa na pumba, sijui anafuga kuku, kwa nini tusiende kwenye ile?" Akaambia mimi nimeshasema. Binti yake mkubwa akaenda kumwambia babake, kwa hiyo tunaenda wapi? Baba akasema tu aliposema mama yenu.
Allah.
Unaona eh? Aliposema mama yenu. Hii inaleta taswira gani pia kwa watoto? Kwa sababu nakwambia hivyo, huyu mama ana mabinti kama wanne hivi, wote walipata kuolewa, lakini wote wapo nyumbani, wote wapo nyumbani.
Hawezi kudumu, wamerudi. Lazima.
Na mbaya, sijui niseme mbaya, sijui nzuri, nzuri zaidi, wamerudi na wajukuu, yani wamerudi na faida. Sasa faida hii, ule mzigo umerudi kwa babu na bibi, kwa sababu wale mabinti wamekuja na faida ya watoto kutoka kwa waume zao.
Babu na bibi. Lakini hayo sio malengo ya mama.
Eh? Malengo ya mama alikuwa ni yapi?
Kuozesha. I mean kuwapeleka watu katika nyumba zao, kwa sababu pale sio kwao mabinti. Mabinti kwao ni watakapoolewa.
Waliolewa, lakini
Sasa hayo yalikuwa si malengo yake. Lakini kutokana na malezi yake hovyo, waona sasa wamerudi.
Mm,
Na sasa kwa bahati mbaya, tena kwa hali hii ya uchumi ya sasa, watoto wanne na wajukuu labda wanne ama tuseme nane kiufupi, utawalea kivipi?
mm,
Na katika hiyo nyumba una nafasi kiasi gani? Lakini wewe mwenyewe katika jamii watu wanakuonaje? Wajua ikiwa mtoto mmoja, sema bahati mbaya, ndoa za sasa hazina mwamana.
mm, mm,
Haya sasa watoto wote wanne, ina maana inathibitisha kwamba wewe una matatizo. Mimi sijui niseme nini, lakini katika familia nyingi ambazo mama na tabia hii ambayo wewe umeidokeza, atakuza watoto wa aina mbili. Watoto wa kike watakuwa wao wanataka kudokeza kama mama yao, na watoto wa kiume wao watakuwa ni wahalifu kwa wake zao. Wale wanaume wale wanapenda kucontrol, wanaume wenye kupenda kutumia nguvu nyingi, wengine wale wanaopiga, wale wanaoaminishwa na mama zao kwamba mwanamke amekuja kukuua, achukue mali yako. Kwa wamama wa aina hii wanakuza watoto wa aina hizo mbili.
mm,
Sasa huyu mtoto wa kiume anaweza akasurvive kwenye ndoa yake na mke wake. Kwa sababu gani? Binti sio wa kwako. Kwa akiwa anateseka au amerudi kwao, wewe huwezi kujua. Wa kwako wewe ni kijana.
mm,
Lakini ili ujue kwamba huyu mtoto wako hawezi kusurvive kwenye ndoa kama mwanaume, mabinti zako atarudishwa. Kwa hiyo utajua wewe umekuza mabomu ambapo fika kwenye nyumba za watu wameenda kulipuka.
mm,
Na hawa mabinti ambao wamerudi na watoto si kama walivyoumiza wale waume zao kwamba yani ni maumivu asubuhi wakilala wakiamka yataisha. Ni watu ambao wamewaumiza na labda inaweza ikachukua miaka 10 kwa wale vijana ambao wameoa mabinti zake kupona afya zao za akili. Na hawa vijana hawana kosa lolote,
mm,
hawakuchangia lolote kupata maumivu haya. Na bahati mbaya au nzuri, mabinti wa aina hii hata kama wameachika bado wanataka kuwa control wale wanaume, kwamba akisikia mwanaume labda ameoa ataenda kule kufanya vurugu. Yaani wanakuwa hivyo. Au kakake ameoa atataka kuingia kuvamia ndoa ya kakake pia atake kuicontrol. Ndio maana watu wengi wanaosema mimi wifi ananisumbua, mimi naulizaga swali moja tu, wifi yako ana ndoa yenye furaha?
mm.
Kwa sababu wewe ukiwa na ndoa yenye furaha huwezi kuona wivu kwenye ndoa ya kakako.
Ndio.
Huwezi kuingilia ndoa ya kakako ukaleta vurugu, kwa sababu kwako kwenyewe kuna raha.
Mm,
Huwezi kufanya vurugu kwa mtu. Na ukiona mtu anakufanyia vurugu kwa sababu umeolewa na kakake, yeye pia kwake kuna vurugu.
Kwa kuliko wewe uache nyumba yako useme mimi naondoka, bora niachane na huyu kakake. Wewe bora ukae umwombee Mungu yule apate taufiki kwenye ndoa yake. Kwa sababu ukiondoka yeye anataka uwe kama yeye. Kwa sababu wanasema wazungu, misery lives love company. Yaani watu wanaopata mabaya wanapenda watu wote wapate mabaya. Kwa hiyo akiona kwamba wewe una starehe, ndoa yako ina amani, ataingiza tu chokochoko, usistarehe, uwe kama yeye. Sasa kuliko wewe uondoke umpe sababu ya yeye kustarehe kwa wewe umeshindwa ndoa yako, bora wewe ukae. Sasa yani wazazi au wakina mama aina hii wanalea na kukuza watoto wa aina hii nilokupa. Na wao hawajui. Na tunaweza tukawa tunashangaa ama wasikilizaji wakashangaa, lakini huyo mama mpaka leo atakuwa bado analaumu wakwe zake kwa wanaye kuachwa. Mpaka leo. Na mpaka leo hawezi kujua makosa ya watoto wake. Na watoto wake labda mpaka leo hawajajua kwamba wao wameshindwa kukaa kwenye ndoa kwa sababu gani. Mr. Hatibu, mimi ninao ushahidi wa mama ambaye anajua kabisa kwamba huyu kijana anayetembea na mtoto wangu ni mume wa mtu. Sawa?
Ndio.
Na mtoto wangu anasoma form 3. Yaani huyo mama na mwanae anasoma form 3. Mwanae anatembea na mume wa mtu.
Ndio.
Sawa? Na yule mume wa mtu anahudumia ile familia. Na yule mama anajua. Na yule mume wa mtu labda akaamua kuachana na yule binti yake. Mama yule anajua kwamba binti yake sasa ana mwanaume mwingine ambaye anahudumia tena familia yao.
Ndio.
Wapo hao wazazi. Wapo akina mama. Yaani mimi sisemi kama yani labda tumesoma kwenye kitabu. Mimi ninao uthibitisho. Na hata wewe ukiniambia hebu nionyeshe, nitakwambia wale pale. Na binti yeye anajua kabisa kwamba mamangu anayakubali mambo haya na anaenda hadi na wao umeza watu nyumbani kwao. Na mamake akisafiri anachukua simu, anapiga simu, halo fulani, nimekuachia basi nyumba uangalie. Yaani wewe unapigiwa simu na mama wa mwanafunzi wa form 3. Na wewe na mke wako na familia yako, unapigiwa simu na mama wa mwanafunzi wa form 3, unaambiwa hudumia nyumba yangu, mimi naondoka naenda safari. Huyu mtoto wa kike unavomlea kwa staili hii, kama bahati mbaya, maana ni bahati mbaya sana, mama yako angekulea namna hii unaomlea huyu binti yako, wewe ungefika hapo ulipo? Na huyu mama ye mwenyewe hana mume, mume wake anaishi kaskazini, yeye anaishi kusini.
Kusini.
Kwa wewe unataka historia ambayo wewe unaishi ya kutokuwa na mume pembeni yako, na mtoto wako naye aishi katika historia hiyo hiyo. Basi bora hata angekuwa mtoto ambaye skuli imemshinda, mtoto yuko form 3 intact. Yaani hata siongei kuhusu story labda last year au nini, recent tu. Yaani ni vitu ambavyo vipo tunaishi navyo. Na ni kitu ambacho nimeshangaa kwa sababu nimekiona Tanga, kwa sababu la mambo haya yapo. Mtu ndo ananishtua ananiambia hii na zaidi, ukitaka nikustajabishe zaidi nitakustajabisha zaidi. Sasa wewe ujiulize, huyu ni binti, wewe Mr. Hatibu utamuoa?
Ngumu sana.
Nani atatoka je kumuoa kutoka mbinguni? Maana akija katika ule mtaa, story ya kwanza ataambiwa huyu mama yake ndo kuadi. Nani ataoa ukoo huo? Kwa sababu masharti ya ndoa ni mojawapo ni kuangalia familia. Kuangalia huyu mtoto ametokana na familia gani. Sasa wewe unahisi mtoto wako ataolewa na mtu wa kisawasawa ama ataolewa na mtu mwenye tabia kama zake? Ina maana historia yako itarudia tena kwa mwanao, na bahati mbaya labda kwa mjukuu wako, na kwa yani ina maana kizazi chako kitakuwa kizazi hichi cha hovyo. Samahani, lakini kitakuwa kizazi cha hivyo. Wewe una watoto wa kike lakini umewafungulia milango, wanaweza kuzaa nyumbani. Hawajaolewa. Wamezaa. Mtu anazaa mara moja ikiwa ni bahati mbaya. Alilaghaiwa, nyumbani ilikuwa maisha magumu kuoa, akadanganywa na chipsi, ikabidi amepata mimba kutokana na chipsi, ilikuwa njaa nyumbani. Lakini anazaa tena mtoto wa pili.
Mtoto wa tatu, mtoto wa nne, na wewe wampokea. Halafu naambiwa baba zao ni zimepanga alfabeti, huyu ni A, huyu anaanza na B, huyu inaanza na C. Wengine hawajulikani. Baba yao akisema watoto hawa kwa msimamo wangu na msimamo wa dini yangu, watoto hawa hawatakiwi kurudi hapa nyumbani. Unagombana na mume wako sasa, kama ni hivyo bora mimi na wanangu wote tuondoke.
Na katika hii familia ambayo naitolea mfano, ni kwamba kuna dadao, kati ya wale mabinti kuna dadao. Siku moja nilikuwa najaribu kuongea naye ile kirafiki, nikamwambia kwa nini nyie wote mmeachwa, mpo nyumbani hapa, alafu familia baba mpaka akatafute, ye mwenyewe mlemavu, unaona eh? Kwa nini nyie mmeachika? Anasema kitu cha kwanza akawa ananiambia, mama, unapomwambia wakati mwingine unamshirikisha mama kama msaada wa kuweza kutatua changamoto labda unaokutana nayo. Mama anakujaza, anakupigia simu, rudi nyumbani, hujafukuzwa. Unaona eh? Na wewe unapata kichwa. Unaona? Sasa anasema mwisho wa siku wanaume wale nao walivyokuwa wahovyo, ama sijui ndio mapenzi niseme, kwamba hakubaliki kwa mkwe na amekurudisha nyumbani kwenu, lakini akija akikuchukua siku ngapi unashangaa fulani mjamzito. Wa nani? Wa yule yule ambaye hahudumii, hajui kitu kuhusiana na familia. Wanaendelea kuongeza familia wakiwa pale pale. Anapoambiwa mtoto arudi kule, mama anagoma. Unaona eh? Wajamaa nao sijui ndio wamepatia kwamba hatuhudumii, wanamaliza.
Hata mimi ningefanya hivyo.
Sasa huoni vibaya bwana.
Ni sehemu ya free. Na nyie si bado hamjapata akili, labda watoto watakapokuwa wengi, labda mke wangu utajirudi. Kwa sababu sio watu wanaotaka kuchanganya mataifa ya watoto. Kuacha nikuzalishe wanne, labda akili itarudi. Shasota nyumbani, labda akili itarudi. Na nadhani ni mahesabu yao hao vijana.
Na mbaya zaidi, kwa sababu mimi nilikuwa naishi nao, yani naongea kitu ambacho wakati mwingine pale nyumbani walikuwa wanakaa nje.
Umekiona?
Unajua wanawake, si unajua penda kukaa barazani pale.
Wapenda kukaa barazani.
Sasa wanaume mara nyingi huwa basi wanaanza kupiga story. Unajua mabinti wanamshirikisha mama kwamba fulani fulani hivi hivi unamfahamu fulani, fulani naye kaniambia hivi, fulani naye kaniambia hivi.
Wa?
Wanaanza kudiscuss hivi fulani ana kitu gani bwana, unaona eh? Kama wafanya biashara fulani hivi, lakini mama anachangia na yeye anakuwa mmoja wa wale kuweza kusema kuwa na fulani fulani anaweza akatufaa, kuwa na fulani fulani anaweza akatupa kitu fulani, unaona eh? Sasa ukiangalia kwa ndani imekuwa kama sababu yule mama kwamba hata leo hii nadhani wale moja ya wale mabinti kwamba si unajua wanaume tena wanakuja na maneno mazuri, wakati mwingine inawezekana na nanyi wanawake inawezekana mnasema ndio ndio isiyokuwa na ukweli kiundani. Kwa sababu leo hii inaweza nikakwambia madam, mimi nalala chini, ukasema huyu Atibu atakuwa yani kimoyomoyo mwenyewe unasema atakuwa ananidanganya, halali chini, anataka kunipima, na mimi nitalala chini, mi sina hela.
Anataka kunipima.
Tutasaidiana tu, maisha ni kusaidiana. Lakini ukija ukiona uhalisia wa jambo unaanza chokochoko kwamba mimi nilidhani unanitania ama, lakini nilikwambia. Unaona eh? Unaleta ile maneno ambayo mimi nilikwambia uhalisia, lakini ulikubali kuwa na mimi. Sasa unaporudi nyumbani kumwambia mama uhalisia wa maisha ambayo tunaishi, mama anambia rudi nyumbani. Ndio ndivyo sivyo ambayo imetokea. Watoto wanafanyaje? Wanarudishwa nyumbani. Lakini inawezekana labda kumradhi, natumia neno kudanga, labda yale maisha ya kudanga ambayo watoto wake wanayafanya labda yanamfaidisha.
Yanamfaidisha.
Yanamfaidisha. Sasa swala, hebu tukiachana na hilo swala madam.
Lakini kabla ya kuendelea mbele, we mpaka sasa hivi umejifunza nini kwenye hizi kauli zetu tatu tulizoongea?
Ndio.
Nani anachangia anachangia mvurugiko wa malezi ya watoto mpaka sasa hivi hapa? Hizi pointi tatu.
Mama.
Safi sana.
Kwa kiasi kikubwa ni mama. Mama ndiye ambaye anachangia kwa kiasi kikubwa. Lakini hebu turudi kwenye swala la uaminifu. Uaminifu kwamba leo hii Mtoto yupo kwa mumewe, tuseme mke na mume. Mume anaamua kumtega mkewe. Kwamba leo hii nimevua suruali hii, nimeacha shilingi elfu labda 30. Unaona eh? Kwenye suruali. Baadaye nampigia ama nimeiacha mezani. Baadaye nakupigia mke wangu, mke wangu wewe, kuna hela nimeiacha hapo, alafu ndio hela pekee ambayo nilikuwa nayo. Umeiona? Anasema yeye nimeiona hii 10,000. Unaona eh? Lakini mimi najua kabisa nimeacha 30,000. Naambia mke wangu, hujaangalia vizuri. Hiyo ni 30,000. Hebu angalia. Ama anaweza kukwambia 20,000, naambia hujahesabu vizuri. Hiyo ni 30,000. Nimeiacha hapo. Hii kwa picha halisi, swala la uaminifu hapa inakuwaje? Kwa sababu na huu uaminifu pia unajengwa nyumbani, ama ni matokeo tu ya jinsi mnavyoishi katika ndoa yenu ndio ambayo inadondokea huku.
Mimi nakwambia matatizo yote yote ya tabia za watu yatokana na malezi tu. Mtoto akizaliwa akiwa na mwaka 0 mpaka miaka 5 ni kama kitabu. Kitabu kabisa ambacho hata wanasema ni plain paper. Si haina hata mistari.
Ndio.
Yaani si kama hata karatasi yenye kupigwa mistari, si mikubwa na vidogo, si vijumba. Wewe utakachoandika ndiko kitakachobaki. Ndio maana Mtume amesisitiza sana kwenye miaka 7 ya kwanza. So pale ndipo unapotengeneza tabia, pale ndipo unapotengeneza maadili, pale ndipo unapotengeneza aina ya mtu.
Ndio.
Kama mtu katika miaka yake 7 ya kwanza amekutana na vurugu au chaos wanasema wazungu. Yaani yeye hauwezi kumbadilisha tena awe sawa baada ya miaka 7. Ni labda umpigize yani kwenye style hizi za kusema za malezi, uanze malezi ya nafsi. Lakini malezi ya mwili hapigizi tena. Yaani wewe usije ukashangaa ukafika miaka 7 mtoto ambaye ni mwizi, ukasema eti kwa kumpiga tu ataacha wizi. Atahakikisha hakuibii wewe. Kwa sababu wewe utajua. Atahakikisha hakuibii wewe, either ataiba shuleni au atabadilisha vitu vya kuiba. Atakuwa labda anaiba wakati au anaiba chakula. Kuiba wakati ni nini? Anatakiwa asome darasani. Hasomi, labda anapiga story muda ule. Anatakiwa aandike darasani. Haandiki, anaandika nusu. Anatakiwa aibe wakati. Anaiba wakati kivipi? Unamwambia nenda ukaoshe vyombo, anaosha vyombo masaa 4. Unamwambia ende madrasa, anatembea kwenda madrasa dakika 45. Unamwambia sijui fanya kitu gani, nenda sokoni, anaenda sokoni, lakini muda wa sokoni anaotumia ndio huo pia anaonana na vijana. Kwa yani akishatimiza baada ya miaka 7, yani akifika 9, huwezi kumbadili tena. Kwa hata hizi za wizi, wengine wanaiba. Mwingine si kama ni mwizi amezaliwa mwizi originally anaiba sijui fedha. Lakini kwenye nyumbani kwao amekuwa akiona watu wakiiba bila kuchukuliwa hatua. Au amemuona mamake akiiba. Au amemuona mamake akimkatili babake. Unajua hata kuiba wakati nao ni ukatili.
Ndio.
Kwamba wakati unatakiwa utumie na familia yako, unaenda kutumia labda mbali na familia yako, pia ni wizi. Umeiba wakati wa familia yako. Sasa yeye ameshaona kwamba pale watu wote walikuwa wanafanya wizi wa aina mbalimbali na hawajachukuliwa hatua zozote. Kwa mimi hakuna mtu yote atakayenifanya. Sasa anaiba wakati mpaka anashindwa, sasa anaanza kuiba fedha. Anashindwa, anaanza kuiba mapenzi. Anashindwa, anaiba mpaka watoto. Unakuta mtu unakaa na mke watoto 4, unaambiwa hapa hakuna hata mtoto wako hata mmoja. Kwa hivi vitu vinaanza yani vidogo vidogo, lakini sasa ni kama vile wanavyosema wana biolojia kwamba wakati ndege anaanza kupaa, anapaa hadi kuna kipindi anafika mwisho wake wa kupaa. Yaani kabla akizaliwa anapaa kuna umbali. Baada ya muda tena kuna umbali mwingine anapaa, na kisha anafika umbali, anazidi kukua umbali kidogo kidogo mpaka anafika pointi ya juu kabisa ya kuruka, ndo wizi. Wizi unaanza kidogo kidogo mpaka mtu anafika level ya juu ya wizi. Wewe hujai labda unaweza ukawa hujui, lakini sisi ambao tunaenda kwenye vikundi wa kina mama, tuna wakina mama ambao tupo nao kwenye vikundi, mtu ana miaka 50 lakini ni mwizi. Yeye ndo kijumbe chetu, lakini anatoroka na hela ya marejesho. Kuna watu wengine ni watu wana heshima zao, maybe kwenye chama unapewa takrima na mtu, unaambiwa hii takrima nakupa nichague mimi, humchagui, unachukua takrima za watu watatu.
Hawa wanakuwa wameanza wanasema small scale wizi wa small scale, kwa wanafika scale ya juu kabisa. Sasa huyu hata ukimweka kwenye madaraka ukamwambia okay, chukua hii, tunakupa hii, labda hii jiji, simamie hili jiji, ataiba mpaka pesa za uzabuni wa chakula. Ataanza uzabuni wa ujenzi mpaka chakula, mpaka kuna siku uzabuni wa madawa pia ataiba, kwa sababu tabia yake ishapigwa polish kiasi kwamba hajui mwisho wake wa wizi ni wapi na mwanzo wake wa wizi ni gani. Sasa ni aghalabu mtu huyu mfungue macho, mwambie unajua hapa unapokwenda kuiba hapa ni sehemu ya wanadamu, usiibe vifaa vya tiba. Kwa yaani zote hizi ni malezi.
Malezi.
Malezi. Huwezi kuchukua, yani huwezi kuchukua pesa ambayo hawa unasema wanawake sawa, kuiba pesa ya mume wake ni sawa. Lakini wao wajua kwamba kuna wanaume ambao wanawasachi wake zao na wanawaibia.
Hamna bwana.
Aya.
Watu wa hovyo sana.
Yaani ni maradhi. Ukienda kazini anafungua kabati, anakagua vitu vyote vilivyopo katika ile kabati. Na kama akikuta senti atazichukua. Na ukimuuliza mume wangu umechukua senti, anakuambia ndio. Au mwingine akataa. Au mwingine unamkuta katika tukio, umemshika kabisa mikono miwili, anakataa na kulia. Mke wangu hapana, mimi sijakusaliti. Na una vithibitisho vyote amekusaliti, lakini analia. Na mwingine mpaka anajapiza kufa. Mwingine mpaka anakuambia mke wangu kama vipi nipe mashafu, na anashika uzu na anashika mashafu. Wapo. Kwa nini tabia zote hazianzi tu ghafla? Mtu anailea ile tabia mdogo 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 mpaka tabia inafika level kuu hawezi kuidhibiti. Sasa ndo anaingia sasa kwenye hayo maporomoko.